Toa boda hiyo.
Nipo kazini. Au unataka nifanyeje? Eh? Unataka nifanye nini? Wewe unataka nifanyeje? Unataka nifanyeje? Mimi niko kazini, unataka nifanyeje? Unanizuia nifanye majukumu yangu, wewe nani? Askari mwenyewe anajua nipo kazini, wewe nani unakuja kunizuia? Au vipi wewe?
Kama ni ripota fanya kazi yako, kama sio ripota unanyosha simu nini?
Kutajana Mungu.
Hamna, niko
Wa dokta. Faza. Yaani hapa ndio kwa
Mama mwenyewe yupo
cha yule pale mama hiki. Mama mwenyewe iko cha yule mama yule pale.
Kaka, sogea sogea.
Haina haja kuingia kama sio askari. Mzigo wako utatoka. Mzigo itatoka, kila kitu kitatoka. Nasikia mimi naondoka.
Kila kitu chenu kinapatikana.
Wewe kwa makini tu.
Yaani kuwa makini na mzigo wako hapa, usiingie ndani usifanye Kuwa makini na mzigo wako.
Kuwa makini na mzigo wako.
Una simu uko kwenye mfuko, una nini hapa, mbuzi kafika kwa muuza supu. Hapa kitu. Ndio maana tumesema hamna mtu kuingia.
Kuna mtu ambaye aliona wakati gari inaanza kudondoka.
Wapo wewe tulia. Peleka hivyo utakuwa unakufa. Taratibu.
Achani haraka, piteni kule.
Taratibu. Utapata kila kitu lakini
Wale waumia wale wanaandikiwa.
Simu yako hii hapa. Ile simu yako. Ile ya kwako. Wewe umebadilisha na simu. Ngoja nikakuchukue.
Tuna kidogo.
Pale mbele kabisa ilikuwaje? Usikani ule umegoma ule. Umegoma.
Steering ilikataa kabisa.
Imekataa toka kule mwanzo tunatoka, imekataa na force kuendelea.
Sasa kama alishaona steering na shida toka mwanzo wa safari
Imegoma kabisa, alafu imeiforce.
Wewe uliona wakati tukio linatokea?
Mimi niko mbele pale,
alikuwa kwenye gari yule. Unaona wewe kaumia.
Hebu tuone. Ilikuwaje? Geukia huko kwangu. Wewe uliona nini?
Gari kama goma kabisa usukani ule uligoma sehemu ya tukio mawasiliano. Toka ninatoka gari iligoma, alafu nafika hapo akaanza kuita Chiba Chiba, usukani umegoma, akailazia gari huku, ndo kilichotokea kama hivi.
Yaani huko steering imegoma huko alikuwa anakataje kona? Alikuwa anakataje kona?
Alikuwa anaforce tu.
Sababu mtu unajua steering imekataa, alafu una force, alafu unapotembea kuna kona. Unakataje kona? Sasa unafika unakuja unabwaga watu sehemu kama hiyo. Wewe mwenyewe kwanza dereva, yaani maisha yako ujihurumie.
Konda ndo kaforce konda.
Umeshaona kwamba ina shida.
Dereva kaambia kamate
Ona ameelekezea upande gani? Hajaelekezea upande wake.
katulazia, hawezi kulaza hata siku moja upande wake dereva, lazima abane huku tulipo kwa abiria, hawezi kubana kule.
Kwa hiyo konda ndo kaforce kwamba tuondoke tu hivyo hivyo, sababu ya kutaka
Konda ndo kaforce tuondoke, na yeye ndo kaanza kuichukua kabisa gari, kaanza kuendelesha yeye konda.
huyo konda.
Hizo ndala zake hizo. Inatosha hiyo hela. Anamchukulia.
Ipo hapo.
Hela mshikaji wangu, hela hapo. Unasikia mboi? Ingia mpaka ndani kuna vitu vya hawa jamaa.
Uko wapi?
Kia kiatu mwezi wechi hapa na ile hicho kiroba hicho nipe.
Hapa, wewe uko wapi? Uko wapi?
Cha kumia hichi.
Hiyo kiko wapi cha kwako?
Eh, hicho cha kumia hicho.
Eti brother, huyu anasema hajaumia, anaweza kaongea na wewe, kuna mzigo wake wa mahindi aupate basi. Mzigo gani wa mahindi?
Uko pale, uko chini kule.
Eh, hajaumia. Ndio nyuma pale.
Uko kwa chini kule.
Eh?
Toa kidogo mkono.
Toa kidogo mkono.
Ye
Brother, na pale nyuma nikamtolee.
Nani viatu?
kiatu cha mwezi hicho eh.
Ngoja kwanza. Wewe mama, mzigo wako uko wapi?
Tayari kashachukua huo.
Ndio wapo.
Kiatu mwenzio huyo hapo.
Ndio kwangu wewe kiatu hicho na hicho.
Ndio hicho.
Eh.
Hujaumia.
Nimeumia hapa kidogo, sijaumia.
Umeandikisha kule au afande na huyo hapa.
Andikisha kula askari wewe pale.
Wewe mzigo wa jamaa kwa simu bwana.